Ndugu zangu wa Tanzania, tufanye subira, tufanye subira kwa yale ambayo tutayaona kwamba ni kero, tuyafanyie subira, lakini kuna mazuri mengi ambayo tunayaona. Lau kama hatujafanya subira kwa yale machache ambayo tunayaona kuwa ni kero, tukaivunja amani ya nchi yetu Tanzania, itakuwa ni sababu ya haya mazuri tuliyokuwa nayo yataondoka. Haya mazuri tuliyokuwa nayo yataondoka. Nyinyi Wakristo ambao mnaenda makanisani, hamtoweza kwenda makanisani wakati hakuna amani. Sisi Waislamu ambao tunaenda misikitini, hatutoweza kwenda misikitini kama amani hakuna. Wafanya biashara hamtoweza kufanya biashara kama amani hakuna. Wakulima hamtoweza kulima kama amani hakuna. Hizi ni kheri kubwa ambazo zipo katika nchi yetu. Lau kama amani itaondoka, zitaondoka. Mwalimu wa madrasa, kama amani itaondoka, hauwezi kusomesha madrasa. Wewe mwalimu wa shule, kama amani itaondoka, hauwezi kwenda shule. Wanafunzi wa vyuo na wale ambao sio wa vyuo, kama amani hakuna, hamwezi kwenda vyuo kwa lengo la kusoma. Wewe daktari, hauwezi kumtibia mtu kama amani hakuna. Kwa hiyo yote tunahitajia amani. Kwa hiyo hizi kheri ambazo kubwa na nyingi tulizokuwa nazo lazima tuzilinde, na hali ya kuwa tunafanyia subira yale mambo madogo madogo ambayo tunayaona kwamba ni kero, lakini kuna kheri nyingi mno ambazo zinapatikana kwenye nchi yetu Tanzania. Lau kama tutavumilia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidisha hizi kheri na zitakuwa ni nyingi, na tutaendelea kuishi katika kheri nyingi katika nchi yetu.